Tunafululiza maeneo mengine ambapo baadhi ya wahudumu wa bodaboda mjini Busia wamezua malalamiko wakipinga unyanyasaji wanaofanyiwa na mashirika ya kutoa mikopo ya pikipiki. Wamedai kuwa mashirika hayo yamekuwa yakiwahangaisha na kuwanyang'anya pikipiki hata baada ya kulipia mikopo yao kikamilifu kulingana na makubaliano ambayo walikuwa wametia. Wameonya kuwa iwapo dhuluma hizo hazitakomeshwa watalazimika kuchukua hatua kali nje ya sheria. Wametaka serikali kuingilia kati na kudhibiti mashirika hayo ambayo wanadai yanaendeleza ulaghai kwa wateja kupitia nyongeza za malipo zisizoeleweka.
Mashirika za loan za kupeana loan kama wapikipiki hawa, sana sana watu wa Mogo na watu credit, wanatunyanyasa sana sisi kama wakazi wa bodaboda, eh? Mtu amelipa pikipiki, imebaki pesa kidogo, wanakuja wanachukua hiyo pikipiki na hakuna pesa yenye wanamrudishia hata kidogo. Tumekasirika sana na hili tendo, tujafurahia.
Watu credit, nilichukua pikipiki huko, nimelipa pesa, lakini pesa inaongezekanga, inaongezeka, ikifika kila manda wanaongeza, kila manda wanaongeza. Na siku yenye wanaongeza pesa wakupigii simu, akishaongeza pesa ikifika Wednesday after one day au 2 days wanakupigia simu, mkopo wake imefika pesa fulani.
Naona kama tunanyanyaswa sana na hizi makampuni za kupeana maloans. Serikali imejifanya ikijitetea mambo ya bodaboda, lakini mabodaboda wanapochukua mapikipiki za maloni, hizo pikipiki zinapolipa tunalipa na ushuru ndani, ambapo serikali pia iko ndani na sisi pia mabodaboda tuko ndani. Lakini tunajaribu kulipa kulingana na hali ngumu, au wakiona kama tunaanza kulemewa kidogo na wataka kutuelewa, wanakuja kuchukua hiyo pikipiki.